Wa Global TV, hapa ni msibani ambapo ndipo alipokuwa akiishi marehemu Mzee Kasim, baba mzazi wa mwanamuziki Juma Nature, panaitwa Mbagala Kiburugwa, na niko na Rich One, mmoja kati ya wasanii ambao wanatokea ukanda huu wa Temeke, Dar es Salaam, lakini karibu kabisa urafiki wake na Juma Kasim Nature. Rich, kwanza pole kwa msiba, na ningependa kufahamu jinsi ambavyo ulipata taarifa hii na vile ulivyokuwa ukimfahamu Mzee Kasim enzi za uhai wake.
Bwana, kwanza nasema asante sana na pole kwa kila mtu, msiba umetugusa kila mtu, na unajua tena msiba anasema unaga odi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuko kwenye majonzi, lakini tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ndo amempenda zaidi. Sisi wote tuko kwenye safari moja. Taarifa ya msiba, kusema kweli, Juma alinipigia simu asubuhi sana kwamba bwana, mzee wetu hatuko naye tena. Basi nikazipokea zile taarifa, lakini kwa majonzi makubwa. Na unajua tena sisi ndo mtu wetu wa karibu bwana Juma na ndugu zake kina Mudi nani. Kwa hiyo ndo kama hivyo tumeamua tuje, wote tuko kwenye njia moja.
Unakumbuka kitu gani ambacho mara ya mwisho labda ulizungumza na mzee kwa maana ya baba yake na Juma Nature enzi za uhai wake, kwa sababu ulikuwa ni mtu wa karibu sana na Juma Nature, ulikuwa ukija hapa mara nyingi unakutana naye na vitu kama hivyo.
Mzee kwanza alikuwa na tabia kwamba mkiwa mnasafiri lazima kwanza ampigie Juma simu. Ehe, msafiri na nani? Kwa atahakikisha kafano kama na Haruna au sijui Kalama au Dolo, ataongea na kila mmoja hapo. Zaidi hapo anasema tu bwana, niwatakie safari njema, kazi njema. Mtakapofika labda baada ya masaa matatu mangapi, atapiga tena simu kuwaulizia hali zenu vipi. Lakini mimi nakumbuka mara ya mwisho niliongea naye, nilimsalimia tu alivyoanza kuumwa umwa. Nilimpigia simu Juma, akaniambia niko nyumbani kwa mzee hapa. Basi nikaongea naye, nikampa pole, nikamwambia bwana, Mwenyezi Mungu atakusaidia, utakuwa na afya njema. Ndio hiyo mara mwisho nimeongea naye hicho.
Na wakati mnazungumza mara ya mwisho marehemu alikuwa kwenye wakati gani? Hali yake ilikuwaje?
Alikuwa sio yule mchangamfu wa kipindi kile kwamba bwana mmeenda huko kwenye show vipi? Lakini yeye ndio kipindi kile ugonjwa sasa unaanza. Alikuwa kidogo ni mtu ambaye hata sauti unaona kabisa kwamba huyu anaumwa.
Na wakati huo wote, wakati waligundua kwamba baba yake Juma kidogo hali yake ina udhaifu ndani yake, na vile mlivyokuwa mkija mara ya kwanza na changamka na vitu kama hivyo, ulizungumza naye nini Juma kumwambia kuhusiana na afya ya baba yake?
Kubwa ni kwamba tuko nampa matumaini kwamba bwana, muombe tu Mwenyezi Mungu atamsaidia, kwa sababu kwa kipindi hichi pia hata mimi mzee wangu hayuko sawa. Kwa hiyo muda mwingine Juma anza akanipigia, bwana mzee anaendeleaje huko? Tukaongea habari za mzee wangu, baadaye na mimi namuulizia bwana mzee vipi? Ndio hivyo, natia na moyo, lakini mwisho siku ndo haya yametokea.
Pole sana Richi, neno lako ni lipi na unatamani kuambia nini wanamuziki wengine? Nimeona jinsi ambavyo wanamuziki wa Temeke mnashikana kwenye shida, kwenye raha, mnakuwa pamoja, kauli zenu zinakuwa ni za pamoja, japo mtapishana kwenye maeneo ya kikazi, lakini wenyewe ikitokea jambo mnakuwa pamoja kushikana. Wajifunze nini kupitia nyinyi ma legend kwenye muziki?
Kama alivyosema kakaangu hapa inspector, anakwambia msiba hauna hodi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tupendane, tushikamane, hayo mengine yapogo tu. Na kikubwa zaidi watu mtangulize tu Mwenyezi Mungu.
Pole sana.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.